Najiuliza, huu utaratibu ni mzuri na umesema unatumika East Africa, lakini je, kwa hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, juzi tumeshuhudia kifo cha mama na mtoto. Utaratibu huu ambao sisi tunakwenda tunajua yale matatizo ya mule ndani tunakuripotia, unatuhakikishia vipi juu ya utaratibu huu wa saa 10 wa mara moja kwa siku na hali za wagonjwa wetu na madaktari wako wa Mnazi Mmoja?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mwakilishi viti maalum vya vijana kwa swali lake zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la Wizara ya Afya ni kukinga na kutibu. Kama ulivyoona, Wizara ya Afya imesikitishwa sana na lililotokea, na Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri wa Afya aliniagiza na watu hao tumewachukulia hatua kwa mujibu wa utaratibu na tutaendelea kuwachukulia hatua kali. Natoa wito, jukumu letu ni kuwatibu wagonjwa. Changamoto kama hii inavyotokezea wananchi, msisite kutuambia, kwa sababu lengo la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni kuhakikisha inatoa huduma bora ya afya, na umeona jinsi gani tulivyowachukulia hatua. Tunajua bado baadhi ya watendaji wa Wizara ya Afya hasa madaktari na manesi utendaji wao si mzuri, lakini kuhakikishie, waziri ni Mheshimiwa Mazrui, naibu waziri ni mie, tutahakikisha kwamba kitu hicho tunakifanyia kazi kikamilifu ili azma ya rais wetu wa awamu ya 8 ya kutoa huduma bora ya afya Zanzibar ipatikane. Nataka nikwambie hakuna lisilowezekana. Jana si leo, katizame mabadiliko makubwa Wizara ya Afya, Mnazi Mmoja, hospitali na vituo vya afya. Nakushukuru.
Asante Katibu. Kwa wizara inayofuata.